Na moja kwa moja Rada usiku huu inaanzia hapa hapa jijini Dar es Salaam ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema sekta ya uvuvi inaingizia mapato ya shilingi trilioni 2.994 nchi ya Tanzania kwa mwaka na imekuwa ikikua kwa wastani wa asilimia 1.9. Huyu hapa Nura Mohamed ndiye ambaye amepewa kibali na Rada kuja na simulizi ya taarifa hii.
Wastani wa uzalishaji wa samaki kwa mwaka hapa nchini unafikia tani 472,579, huku tani 429,168, sawa na asilimia 91, zikitokana na uvuvi wa kawaida kwa kutumia vyanzo vya asili ndani ya bahari, mito na maziwa, na tani 43,411, sawa na asilimia 9, zikitokana na ufugaji wa samaki. Hayo yamesemwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akifungua mkutano wa nane wa mawaziri wa Umoja wa Nchi za Afrika, Caribbean na Pacific OACPS wanaohusika na masuala ya uvuvi, bahari, maziwa na mito unaofanyika jijini Dar es Salaam. Akifafanua, Majaliwa amesema kila siku watu 230,000 wanajishughulisha na uvuvi mdogo na Watanzania takriban milioni 6 wamepata ajira zisizo za umoja kwa moja kwenye sekta hiyo.
Sekta ya uvuvi kwa sasa inaingiza mapato ya shilingi trilioni 2.94 kwa mwaka na imekuwa ikikua kwa wastani wa asilimia 1.9 kwa mwaka. Takriban watu 230,000 wanajishughulisha na uvuvi hapa nchini na hasa uvuvi wa wadogo kila siku, na takriban Watanzania milioni 6 wamepata ajira zisizo za kudumu au zisizokuwa za moja kwa moja kwenye sekta hii ya uvuvi.
Akieleza fursa za uwekezaji kwenye ufugaji wa samaki, amesema Tanzania ina uwezo mkubwa wa kuendeleza sekta hiyo kutokana na rasilimali kubwa za maji alizonazo, ikiwa ni pamoja na bahari ya Hindi, maziwa, mito, mabwawa mengi ya asili na yaliyojengwa na binadamu.
Hivi sasa uvuvi wa kibiashara katika eneo hilo unafanywa hasa na mataifa ya uvuvi ya maji ya mbali, Distant Water Fishing Nations, chini ya mikataba ya leseni za uvuvi. Na hivyo basi eneo maalum la kiuchumi EEZ la Tanzania ni fursa kubwa ya yeyote yule mwenye nia kuwekeza hapo Tanzania.
Kwa upande wake, waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega amesema umoja huo ni kiungo muhimu cha OACPS katika kukuza ushirikiano katika nchi wanachama na usimamizi wa rasilimali za bahari.
Tanzania imeweza kusimamia vyema sekta ya uvuvi kwa kuhamasisha uvuvi endelevu sambamba na kuchukua hatua madhubuti za kuboresha usimamizi wa bahari na kusimamia na kuimarisha mashirikiano ya kimataifa.
Naam, tukiendelea kuangazia jiji la Dar es Salaam, wakati wanafunzi wa darasa la saba wakianza mtihani wa kuhitimu shule ya msingi nchini na hatimaye kusubiri matokeo ya kujiunga na shule ya sekondari, wadau wa elimu kutoka maeneo tofauti wamewataka vijana hao kutumia vyema sehemu ya mafunzo waliyopata shuleni ili kuijenga kesho iliyo bora. Kwa hisani ya Rada, huyu hapa Rajab Chwaya ndiye ambaye ameangazia wanafunzi hawa.
Wazazi wanakusomesheni kwa gharama nyingi sana.
Kibao hiki cha muziki wa kale kiliimbwa mwaka 1969 na msanii mkongwe wa miaka hiyo Mbaraka Mwinshehe, huku sehemu kubwa ya maudhui yake ikiwalenga wanafunzi waliopo mashuleni kusoma kwa bidii ili kutimiza ndoto zao hapo baadaye. Hii leo jumla ya wanafunzi 1,230,780 wameanza rasmi mtihani wao wa kuhitimu darasa la saba katika shule zote za nchini Tanzania. Wakati vijana hao wakiwa ndani ya chumba cha kupambania kesho yao iliyo bora, baadhi ya viongozi katika sekta ya elimu wakiwemo wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Mzumbe kilichopo Morogoro wakatoa nasaha zao kwa wanafunzi kuzingatia yale mema walioyapata shuleni kama ilivyofanywa na msanii Mbaraka Mwinshehe.
Na kibao chake cha Enyi Wanafunzi Someni.
Kwanza ninawapongeza kwa hatua hii ambao wamefikia so far, miaka 7 shuleni, wengine tuseme miaka 9. Huu ndio mwanzo wa elimu, kwamba sasa hivi ndio wanaanza, wanamaliza ndio mitihani ya darasa la saba, lakini tunawategemea sasa waende sekondari ambapo ni hatua ya juu zaidi.
Darasa la saba kuna elimu nzuri tu wanaoipokea wakaitumia, kwa sababu ina matarajio, ina learning outcome, wana vitu wanaweza kuvifanya katika jamii zetu. Kwa hiyo ule ujuzi mdogo walioupata wanaweza wakaanza kuutumia kwa sasa, kama ni katika mambo ya kilimo, kama ni mambo ya sayansi ya tehama, wanaweza kaanza kutumia ujuzi huo kwa sasa.
Mkoa wa Dar es Salaam ni miongoni mwa maeneo nchini Tanzania ambayo mtihani wa kuhitimu darasa la saba unafanyika, ambapo baadhi ya wakazi wa mkoa huo kutoka maeneo tofauti hawakuwa nyuma kwa kutoa nasaha kwa wanafunzi hao.
Kwa wanafunzi ambao wanafanya mitihani yao ya darasa la saba kwa sasa hivi, ushauri wangu ni kwamba watulie, wasipaniki, wasikilize walimu wao, waamini kwa kile ambacho tayari wanacho ambacho walishakisoma.
Kwanza wasiwe na hofu, kwa sababu mitihani ni jambo la kawaida. Wajiandae vizuri, wafanye mitihani vizuri ili waweze kuendelea, kwa sababu ndio taifa la kesho. Tunawategemea wao kwa kweli.
Mtihani ni mtihani, kwa hiyo kuna challenge na kuna kila kitu, licha ya kwamba wanafanya masomo kuanzia matano kwenda mbele. Kikubwa ni kumtanguliza Mungu na kufanya kila kitu kwenye mstari kama kilivyo. Mimi naamini watafaulu na mambo yatakuwa vizuri.
Namna sasa rada inaangazia sekta ya vipimo ambapo mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo WMA Alban Kihulla amesema kutokana na kuwepo kwa ulanguzi kwenye vipimo vya bidhaa za vyakula, vifaa vya ujenzi, mazao na malighafi, wamepanga kuendesha kampeni ya kusimamia na kudhibiti vipimo visivyokidhi vigezo na kusababisha ulanguzi. Rada inampa kibali Mwajab Shafi kuangazia sekta hiyo.
Katika kitabu kitukufu cha Qur'an sura ya 17 mstari wa 35 unasema pimeni kwa mizani zilizo sawa, na katika kitabu cha Biblia Kumbukumbu ya Torati 25 mstari wa 13 hadi wa 16 unakumbusha juu ya unyoofu katika biashara. Akizungumza katika mkutano wa wahariri wa habari na wakala wa vipimo unaoratibiwa na ofisi ya msajili wa hazina, mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo WMA Alban Kihulla amesema mbali na vitabu hivi vya dini kuonya na kuamrisha kutumika kwa mizani zilizo sawa, bado kuna baadhi ya wafanyabiashara wanaharibu vipimo ili kufanya ulanguzi. Kutokana na hilo, Kihulla amesema wamejipanga kusimamia na kudhibiti vipimo visivyokidhi vigezo na kufanya operesheni ya kuhakiki vipimo hivyo, ikiwa ni utekelezaji wa wakala huyo katika sekta za biashara, afya, usalama na mazingira.
Tunaendelea kuhimiza kwa mfano mazao ya shamba, nyanya, vitunguu, karoti, nyanya chungu vipimwe kwa kutumia mizani badala ya kutumia ndoo, mafungu au visado. Leo mimi nitauliza, lakini msingi wake umetoka kwenye kitabu kitukufu hichi ambacho tunakiamini cha dini yetu ya Kiislamu.
Mbali na hilo, Kihulla amesema wamekuwa pia wakihakiki bidhaa zilizofungashwa kwa kuangalia uzito na namba.
Kwenye bidhaa zilizofungashwa tunakagua zile ambazo zinazalishwa hapa nchini, lakini na zile zinazotoka nje ya nchi pia tuna jukumu la kuzihakiki kwamba kile kiasi kinachoonyeshwa pale kimefikiwa. Kama hiyo bidhaa ni kimiminika, basi ule ujazo umefikiwa.
Mwenyekiti wa jukwaa la wahariri nchini Deodatus Balile yeye anamkumbusha wakala huyo kutupia jicho lake katika uhakiki wa vipimo vya vifaa vya ujenzi ikiwemo nondo na misumari.
Kwa kweli kuna shida katika vifaa vya ujenzi. Nondo tunazoambiwa ni futi 40, kwa hakika ni futi 35 na nusu. Hapa mnayo kazi ya kufanya, mtendaji mkuu, kwa sababu watu wanapigwa sana. Kwa hiyo turudi kwenye standard ya futi 20 au washushe waseme ni futi 15 na tuuziwe bei ya futi 15.
Namna sasa rada inaelekea huko jijini Arusha ambapo jumuiya ya asasi za kiraia imepeleka ujumbe kwa mamlaka za masuala ya utawala bora kuipa nafasi ajenda ya wanawake kushiriki kugombea nafasi za uongozi ili kuleta mabadiliko ya kimfumo katika jamii. Kwa hisani ya rada, huyu hapa Nelson Katunzi anasimulia zaidi.
Ni miongoni mwa mijadala iliyochukua nafasi kubwa kwenye mkutano wa asasi za kiraia hapa jijini Arusha. Viongozi kadhaa wa mashirika ya kijamii wanakiri kuwa mifumo ya kiutawala kuanzia ngazi za familia inakandamiza haki ya mwanamke kuwa kiongozi. Kwenye mdahalo huu na kukutanisha na Saumu Mjema, diwani wa viti maalum Arusha, akijadili sehemu ya vikwazo wanavyokutana navyo wakati wa kugombea.
Changamoto tunazopitia ni kwamba kwanza sisi wanawake kwa wanawake huwaga tuna tabia kukatishana tamaa. Tunaambizana rafiki wa mwanamke ni mwanamke, adui mwanamke ni mwanamke. Tunakwenda kukatishana tamaa. Kwa sababu endapo sasa hivi mimi hapa nilipo nikaamua kuchukua fomu nikagombea udiwani, sisi si wanawake wenyewe tunajikatisha tamaa na kuangushana.
Viongozi kadhaa wa mashirika ya kijamii kwenye mdahalo huu wataja vikwazo kama rushwa ya ngono na ajenda kutopewa nafasi kunafifisha jitihada.
Uongozi sio ajenda yetu mama, kwa sababu kama tunakutana kwenye vikoba, tunakubaliana tu na kikundi cha kusaidiana vyombo vya ndani, tunasaidiana. Msiba ukitokea tu mtu anainuka anakuja na kusapoti. Hayo makundi yote, hizo forums zote tunazokutana, uongozi sio ajenda.
Rushwa ya ngono imekuwa wa viongozi vijana wa kike wamekuwa ni moja wa wahanga wakubwa sana, na hii inapelekea kwamba wale ambao wanakuwa na misimamo basi mara nyingi wanakuwa hawapati hizo nafasi na muda.
Mamlaka za kijamii kupitia serikali kuu zimewajibika vipi katika ajenda hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi?
Serikali tumekuwa tukitoa elimu kwa viongozi wa kijamii, viongozi wetu wa mila katika jamii zetu, kutoa fursa kwa watoto wetu wa kike, lakini kutoa nafasi kwa wanawake za kuweza kushiriki katika kugombea nafasi mbalimbali za kufanya maamuzi.
Sasa ni zamu ya Lindi. Wanawake 195 waliokuwa wakisumbuliwa na ugonjwa wa fistula ya uzazi na magonjwa mengine mkoani humo wamepatiwa matibabu bila malipo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi Sokoine kwa ushirikiano na hospitali ya CCBRT kupitia ufadhili wa shirika la Equinor Tanzania, zoezi lililoanza Septemba 9 hadi kuishia Septemba 13. Huyu hapa Sudi Jongo ndiye ambaye amepewa kibali na rada usiku huu kutujuza zaidi.
Yohana Kaswalala ni meneja mradi wa CCBRT amesema ushirikiano huo ni wa CCBRT, hospitali ya rufaa mkoa wa Lindi Sokoine pamoja na shirika la Equinor Tanzania ulianza tangu mwaka 2019 ambapo tangu kipindi hicho wamekuwa wakiendesha kambi za matibabu ya bure ya fistula mkoani Lindi pamoja na kutoa mafunzo ya ujasiriamali kwa wanawake wanaotibiwa na kupona fistula, huku daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na upasuaji wa fistula Dr. Peter Majinge akibainisha kuwa ndani ya siku tatu walibaini jumla ya wanawake 10 kuwa na fistula kati ya 20 waliofika kwa ajili ya uchunguzi.
Huduma za fistula zipo na zinasogea zaidi katika jamii zetu na ni huduma ambazo zimelipiwa. Kwa hiyo mgonjwa anavyokuja haingii gharama yoyote, gharama zake zote zinakuwa zimelipiwa.
So mpaka sasa hivi tumeshafanya upasuaji kwa wagonjwa 11 na wote wanaendelea vizuri. Na kwa ujumla wake wagonjwa walikuja na matatizo mbalimbali ambayo yanasababishwa na kujifungua, lakini kwa hao 11 ndio tulioona kwamba tunaweza tukawafanyia upasuaji kwa hapa hospitali ya mkoa wa Lindi.
Mganga mkuu wa mkoa wa Lindi Dr. Heri Kagya akatumia fursa hiyo kwa shukuru CCBRT na wadau wake, huku baadhi wanufaika mradi huo wa matibabu ya bure ya ugonjwa wa fistula wakieleza shukrani zao.
Tunashukuru wadau wetu ambao tunashirikiana nao kama nilivyowataja. Sasa hivi orodha hii toka tuanze ushirikiano huu mwaka 2019 inatufanya kuwa na wakina mama 195 ambao tayari wamenufaika kwa utaratibu huu.
Kwa hiyo kina mama wote ambao walikuwa pengine wana hofu ya kwamba tukienda pale itakuwaje, pengine watahitajika kutoa gharama yoyote, kwa kweli huduma hii ni bure kabisa.
Wenye tatizo kama hili ambalo sisi tumetibiwa wasikae ndani, yaani wawe wajasiri kutibiwa.
Kumbe mwanaume alinikimbia baada ya kupata fistula, lakini familia kama familia ni mamangu peke yake ambaye ndo alinikumbatia. Kwa hiyo nilipitia changamoto nyingi sana.
Tunawashukuru madaktari wakubwa ambao wanakwenda kufanya mambo haya ambayo tumekwenda kuoperesheniwa siku ya leo.
Inaelezwa takriban wanawake 3,000 wanaugua ugonjwa wa fistula kila mwaka nchini Tanzania. Matokeo yake wanatengwa na familia pamoja na jamii zao. Kutoka Lindi, mimi ni Sudi Jongo wa Clouds TV.
Kwingineko huko Zanzibar, taasisi ya Wajamama Foundation iliyokita kambi tangu mwaka 2019 huko Mbweni Matrekta mjini Zanzibar imeanzisha utaratibu wa kutoa elimu ya afya kwa akina mama wajawazito na watoto huko Unguja kwa lengo la kuifanya jamii hiyo kuwa salama. Rada inampa kibali Victor Maganga kutoka huko visiwani Zanzibar kutujuza zaidi.
Wadau mbalimbali wa masuala ya maendeleo wanasema kuwa ukimwelimisha mwanamke ni sana kuelimisha jamii nzima, yani kuanzia mama, mtoto, baba na hata jamii inayomzunguka mwanamama aliyeelimika. Taasisi ya Wajamama Foundation iliyokita kambi tangu mwaka 2019 huko Mbweni Matrekta mjini Zanzibar, yenyewe imewekeza kutoa elimu kwa akina mama wajawazito juu ya umuhimu wa kuhudhuria kliniki wakiwa katika kikundi cha watu 10 ili kufikiwa kwa urahisi. Akizungumzia mpango huo, mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Nafisa Jidawi, ambaye pia ni mtaalamu wa afya ya kina mama na watoto kuanzia ngazi ya awali, anasema ndoto yake kubwa ni kuona kina mama wakiwa kwenye afya njema.
Kwa hivyo katika vitu ambavyo tunaviangalia sana kwa huo mradi ambao unaitwa Group Prenatal Care ni upungufu wa damu. Pia tunakuwa tunakaa na kina mama na tunawapa pia like mental support, kwa sababu of course katika utamaduni wetu mara nyingi wakina mama wakati wa ujauzito wanakuwa wanapitilia ujauzito mzima peke yao, na ukiangalia hospitali yetu wanakuwa wanaenda peke yao pia kujifungua, kwa hivyo wanakuwa hawapati support.
Nafisa pia akabainisha namna elimu wanaotoa kwa wanawake wajawazito inavyowawezesha kuepusha na magonjwa ya afya akili mara wanapojifungua.
Ukiangalia hivyo manake hapo of course afterwards yule mama anaweza kupata kitu kinaitwa postpartum depression, na akipata hivyo, yani akipata changamoto za akili hizo, pia inaweza kumwathiri ile, yani jinsi ya kuwa anaweza kuwa mama kwa yule mtoto, na baadaye inaweza kumwathiri yule mtoto pia maisha yake. Na katika hizi sessions sio kama sisi tunakwenda na kuwafunza tu wakina mama, kwa sababu kuna mengi pia sisi ya kujifunza kutoka kwa kina mama.
Na hawa ni baadhi ya kina mama ambao wamepata huduma kutoka kwa Wajamama Foundation, wanaeleza namna elimu wanaoipata inavyowaletea faida katika jamii.
Katika skill lab yetu hapo nyuma kulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zikitukabili, kama vile changamoto za vifaa ambavyo vilikuwa ni chakavu, kwa hiyo tulishindwa kufanya zile procedure zetu vizuri.
Kwa mfano, labda tulikuwa tunataka sisi wakunga tujifunze namna gani ya kufanya examination kwa kiuno cha mama ambaye anataka kujifungua. Kabla ya hapo tulikuwa tuna kifaa kimoja, au wakati mwingine ilikuwa hivyo pia ni changamoto.
Tulikuwa tunamfundisha mwanafunzi jinsi gani ya kuweka kenyula kwa mgonjwa, lakini tunakosa equipment stahiki kuonesha vipi kenyula inawekwa kwa mgonjwa.